Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hapa tukiwa kwenye kituo chetu cha riadha, Mahadu Riyadha Alislami, ambayo tumejaribu kuweka bustani hapa kama mnaliona ile bustani, tumeweka miasmini, milua, tumeweka na mnazi. Lakini bustani hili limetusumbua muda mrefu sana. Leo tushukuru tumempata hapa ndugu yetu mkulima mashuhuri wa Amu na Lamu County kiujumla. Amekuja hapa kutusaidia baada sisi kushindwa na kuliimarisha hili bustani, haswa hii minazi. Sasa kuna baadhi ya maswali ningependa kumuuliza ili tupate faida sisi na watakaoona hii video nao pia wapate faida. Ana ndugu Alwi, naona hii minazi ilikuwa ikisumbua kwa muda mrefu.
Ndio.
Sasa wewe umeutoa kwanza ule, kisha umetoa mtanga huo, kisha sana kuona utakutia mtanga huu mwingine huno.
Ndio.
Kwa sababu gani? Labda
Mbolea ya kienyeji. Huu ni mtanga ule wa sehemu ambazo humwagwa taka, ni una madini nyingi sana, kwa sababu wapata vitu tofauti tofauti, sasa inakuwa na nguvu sana, na huu hufanya huu mnazi kuvuta mizizi haraka. Kwa mfano kama hapa tumetoa huu mtanga, huu ni mtanga fori, huu hauna madini yoyote. Kwa hivyo tutatia huu ili ule mnazi upate nguvu na uweze kuvuta mizizi kwa haraka. Na pia baada ukishika huu, baada ya wiki 2 tutatia mbolea ya samadi ya ng'ombe. Hiyo nayo ndio, lakini mwanzo mpaka ushike ndio baadaye tutatia. Ama pia kwa sababu hii minazi ya Kipemba huwa iko very sensitive katika kushika kwake, haswa haswa utakuta wakulima wenzangu pia hupata challenge sana katika kukuza huu mnazi wa Kipemba. Utakuta hata ukiangalia in general ni minazi michache sana, kwa sababu ukuaji wake ni wa taabu sana, na ni katika mnazi mzuri, huleta show mzuri, na ni mnazi kwa upande wa madafu una maji mengi na ni kitu cha pendeza, cha furahisha. Lile dafu lake ukiliona tu wala kufurahisha kabla hata huyalila. Waswahili kuambia tamu mdomoni raha.
moyoni. Tunaona sana Lamu County au serikali huwa ikitoa hii misaada kuwapa wakulima au watu wa mashamba hii minazi.
Ndio.
Wakiwapa minazi ili wameze kwenye mashamba yao, lakini huwa mara nyingi haifaulu, hufa kule mashambani.
Ndio. Ndio.
Sasa je, watumia mbinu gani wewe kuhakikisha kuwa hii inakuwa na inatoa matunda mwisho wa siku?
Uhakikishe mbegu ya nazi ni ya mnazi mzee. Si kila nazi huoteshwa. Katika mti wenye masharti mmoja ni mnazi. Kwa mfano, mimi nina shamba nimeatiwa na babangu. Kuna minazi sasa hivi pale takriban miaka 50. Maana mimi sasa hivi nina miaka 44. Minazi mimi nikikuta nimeikuta minazi. Nazi zake mimi sioteshi kwa sababu bado ikali mijana. Nazi ambazo huwa naotesha ni above 50 years ama above 70 years ndo minazi ambazo huotesha. Na hiyo ni ambayo imepandwa na babu yangu. Babangu naye aliidirika. Kwa hivyo ni muhimu sana kuangalia nazi za nazi kongoo. Si kila nazi yoyote. Kwa mfano kama huu tukiupanda, ukianza kuzaa nazi yake ikikomaa, ukiotesha itamea. Lakini huwa haifai kupandwa nazi yake mpaka upite siku. Sasa utakuta kwa mfano mimi nimepewa tenda na Lamu County au na serikali. Wameniambia mwaka huu nioteshe minazi 100,000. Bila shaka mimi nitaingia mashambani kununua nazi. Nikiingia mashambani kununua nazi sitatagua. Inayofaa na isofaa mimi nitaotesha, zote zitamea. Lakini athari yake itakuja wakati ima wakati wa kuupanda ule mti kuuotesha, ama Wakati wa uzaaji wake, wakati wa mavuno ndo utaona athari yake. Kwa mfano, saa nyingine unaweza pita shamba ukaona mnazi waangusha madafu ambayo hayajakomaa. Huwa nazi yake mara nyingi ni ya mnazi mchanga. Unifahamu eh? Kwa hivyo katika mti wenye masharti, mfano mwembe mwanzo wa kuzaa koko yake waweza eka na ikakubali, lakini mnazi si hivyo.
Sasa mnazi mpaka kukomaa huo kuwa umeweza kustakiri wenyewe miaka mingapi?
Kukomaa yani kukomaa na sema alal akali yani ha?
Alakali.
Mnazi uwe 60 ya miaka 70 ndo nazi zake waweza kuweka mbegu. Lakini sasa mimi nimepewa tenda, sitaki kujua sababu nafikiria pesa, so ule nitakayempa atakufaa na mali yake hapo. Na ndo utakuta mara nyingi kila mwaka akaunti hupeana minazi na minazi haifaulu. Ushafahamu? Sasa hili ni tatizo kubwa sana. Lakini mwingine anaweza kusema mvile hakupoa yeye tenda huyo ndo sema maneno haya. Ushafahamu? Lakini ukweli utabaki kuwa ni kweli na urongo utabaki kuwa hauna majina mawili.
Ukweli.
Urongo ni urongo na ukweli ni ukweli.
Ina ngapi hivyo kusikia umetaja mnazi wa Kipemba? Kwani kuna mnazi hii minazi ya Kiamu hiyo huitwa vipi? Labda kuna minazi gani mingine?
Type aina 12. Mimi mpaka sasa research ambayo nimefanya naijua minazi 7. Kuna komwe, kuna kipue, kuna nkuza, kuna masiwa, kuna nazi mweupe, kuna nazi mweusi, kuna na wa Kipemba. Lakini ukienda kwa maofisa wa agriculture hukwambia minazi ni aina mbili. Ukiwauliza ya kwanza hukwambia nazi kubwa, ya pili nazi ndogo. Lakini nazi ziko variety 12. Kama nilivyosema, kuna Kipemba, kuna nazi mweupe, kuna masiwa, kuna komwe, kuna nkuza, kuna nazi mweupe, kuna nazi mweusi. Na katika minazi ambayo kwa mfano kama pale kwa ami yangu Shebakari ushindi kwa mafuta, sio? Nazi zote hutoa mafuta, lakini haswa kuna nazi special ya mafuta, nayo yaitwa komwe. Komwe imetokamana na ni kama mfano shape ya yai vile, oval. Sasa hiyo ndo nazi maalum hiyo, yani yatoa mafuta mingi zaidi, ndo hata utakuta mathalan ukienda kama Pate Siu, utakuta wenyewe wakifanya yale mafuta ya wenyewe itafuta ya kwenga, huweka nazi hizo ndo hufanya mafuta, kwa sababu hutoa mingi zaidi. Pia ile chakula chake thickness ni kubwa, zile kubwa utaiona nazi kubwa, lakini thickness yake ndogo, very light kile kitemo. Kwa hivyo si kila nazi huoteshwa mafuta.
Wewe haswa ni mimea yote wayashughulikia au kuna mimea baadhi? Kwa mfano hapo tumekuona ni mnazi, je, kuna mmea gani mwingine una experience nao?
Kitu kilichonifanya mimi kwanza nijue habari za miti ni ufuatiliaji na bidii na subra yangu ndio imenifanya mimi niweze kuyajua haya mambo, na bado naendelea kusoma bila ya kwenda chuoni, nasoma kupitia shamba. Na mfano pia ukiwa mkulima ni lazima uwe na tabia ya kuuliza, na ukimwona mwenzako amfanya jambo na wewe uwe unataka kwenda kufanya kwako. Hii ni kitu husaidia sana. Kinyume na kimila zetu, ukimwona mwandani wako amfanya jambo fulani na wewe ukifanya, leo huwa ni hasidi. Lakini ukulima ni kwamba mwandani wako akifanya jambo na wewe utamani ndio kafanye kwako, huwa ndia moya kukuza jamii, sio? Sasa mimi kwenye mnazi si hodari sana, najaribu, labda kuna mahodari kushinda mimi, lakini mimi zaidi ni kwenye mwembe. Ukija kwenye mwembe hapo ndo mahali pangu, lakini kwenye mnazi pia niko, ushafahamu.
Labda swali lingine, hii minazi kwa experience yako Je, kuna alama fulani mpaka uione au mpaka utaamali sana ule mnazi, au mnazi wote ukiuona tu utatambua huu ni aina fulani, huu ukiuona tu utatambua huu ni aina fulani?
Tayib. Kwa mfano kuna mnazi kama masiwa. Mnazi masiwa huwa una athari fulani ya kuonesha kwamba hunu ni mnazi masiwa. Ukiuona ikiwa wajua utajua huu ni mnazi masiwa. Shafahamu. Na mnazi masiwa ni katika mnazi, mathalan nazi yake huwa haina toa, ikiwa pale juu ya mnazi haijafuliwa na kumbi lake haijaanguliwa au imeanguliwa, utaiona nazi yake huwa haina toa. Uyuzi hunu pia nimepata kupitia wagema. Wagema yani wale wanaovuna nazi. So walikuwa wakinambia huu ni mnazi masiwa, huu ni kipue. Kipue mara nyingi huwa nazi zake ni ndogo. Kwa mfano ukienda kwenye kama mnazi mkuza, mkuza ni neno limetokamana na uongozi au kubwa. Huwa na nazi kubwa lakini huzaa chache. Lakini kipue huzaa nazi nyingi. Kipue za karara moya ikazaa nazi hata 60. Lakini kama mkuza huwa hauzai hivyo kwa sababu nazi zake ni kubwa. Pia na unajua Mwenyezi Mungu mwenyewe ana miujiza yake katika kuumba vitu. Kwa mfano mnazi mkuza lao wazaa nazi 60, ule mnazi hauwezi kubeba, lile karara litashopoka. Lakini kipue ni nazi ndogo, huweza kustahimili pale juu. Alafu kuna mnazi mweupe hufanana na kipemba. Ni mnazi ukiuona utautambua tu hunu, lakini kwa anaijua utauona tofauti yake. Na makuti ya mnazi wa kipemba na mnazi mweupe ni tofauti. Mnazi wa mweupe makuti yake huwa kama minazi ya kawaida, lakini mnazi wa kipemba minazi yake makuti yake ni tofauti. Ukiuona utajua huno. Na huu wa kipemba kuna mara mbili. Kuna mwingine hufanana na mnazi mweupe, kuna mwingine waweza kusema ni kama rangi ya light pink hivi.
Kigema tembo, tembo hili, je, huwa ni mnazi wowote? Maanake huku kwetu kumezoeleka mtu akiwa na mnazi basi atakutoa tembo. Je, kuna minazi maalumu au ni wowote?
Mnazi wowote ukiugema utatoa tembo. Na pia hutegemea na uhodari wa mgema. Waweza ukaenda wewe ukagema usipate tembo, mimi nikienda nikapata tembo. Tegemea pia namna ya kutrim ule mti wakati ukiwagema lile tembo. Lakini haswa kuna minazi maalumu special, huwa kama kusema ng'ombe, kuna ng'ombe fulani hutoa maziwa mengi, ng'ombe fulani hatoi maziwa mengi. Sasa kuna minazi maalum huwa, kwa mfano 90% kuna yale huitwa matepe. Kabla ya kufunguka kwa tepe huitwa mahanda, ndilo linalotoa tembo, huwa marefu. Kwa nini wagema hukimbilia ile? Kwa sababu kwanza itatoa tembo kwa muda mrefu. Lile tepe kila siku kilikata kisa na wakati ikiwa imefungwa ile kamba yake, lile tepe lenyewe pia linakuwa lembamba. Sasa hukamua vizuri kutoa tembo.
Kisha kumeza hapo, baada ushastawi sasa, tutarajie kwa mwaka tutatoa, utazaa mara ngapi kwa mwaka huu?
Kwanza nataka nikufahamisha kitu kimoja. Mnazi kwa jumla kwa mwaka huzaa mimba 12. Kila mwezi hutaga mimba mnazi. Na mnazi wa muini ni tofauti na mnazi wa shambani. Mnazi wa muini wenyewe wazee hukwambia hautindi. Hautindi yani haupotezi au hautupi. Wewe kila mwezi utakuwa wavuna, lakini kuna siku zake za kuanza kuvuna. Shafahamu? Baada ya mathalan kama sasa hivi wakati wa kusi si wakati wa mavuno ya mnazi. Sasa hivi minazi Huwa ni kipindi cha kuzaa. Ikitoka kusi huwa kuna mwanzo wa kuvuna wenyewe ita peleo. Peleo yani kuiprune ile minazi, kuisafisha. Baada ya hapo sasa kila mwezi. Sasa kama minazi ya mashamba ambayo ni mizuri huweza kuvuna kama mara 6 kwa mwaka. Kisa kuna ya mara 4, kuna ya mara 2, kuna ya mara 1, kuna mingine hai, sababu ikiwa huangalii mti. Lakini minazi ukiangalia vizuri, kwa mfano kama shambani huwa una kitaro hivi, siku zote upata mai, siku zote upata mbolea, basi utakuwa kama mnazi wa mwini, siku zote uzaa. Ama ikiwa mnazi kule shambani uko karibia jiko, kwa sababu ya watu saa zote wako hapo, moshi, jivu, basi pia ule mnazi nao huwa ukizaa siku zote.
La mwisho, mimi nikinukia hapa Amu nazi kwa bure, sababu ziko nyingi, kisha kikuwa kuwa ikawa nazi uzanywa, lakini bei rahisi. Sasa zikipatikana patikana kwa tabu na bei ziko juu. Sasa tatizo hili lilianza vipi? Ilikuwa iye mpaka ikafikia kiwango hiko?
Swala zuri, simwambie wazungu very interested question, sio? Kwa sababu tumeata yetu tumeshika ambayo si yetu. Kwa mfano leo kwa generation hii yetu iliyoko, utamwambia nani ashike shamba akubali kushika shamba? Yeye aona maendeleo mbodaboda ama speedboat. Shafahamu? Lakini mnazi una historia ndefu, ulikuwa ukitambulikanwa ulimwengu mzima, tena kisiwa cha Amu. Nazi zikitoka hapa zikienda India, zikitoka hapa zikienda Arabuni. Sasa jambo la kusikitisha leo kuna zipakti kama ushawahi kuziona za kutoka Azam. Aibu kubwa kwetu ile, yale matukano makubwa, lakini kwa anaelewa kama matukano, kwa sababu mwi wa Amu una historia ndefu. Hata ukirudi nyuma utaona wengi watu wa Kiamu wameinuka kimaisha kwa sababu ya mnazi. Sasa tatizo ni kwamba watu wameyashika yasokuwa yao, yale yao ya uhakika wameyawata. Yeo ukionekana wewe ni mtu wa mashamba, ni mkulima, uonekana ni mtu, lakini katika ulimwengu hakuna mtu bwana kama mkulima, kwa sababu pia hata kwa Mungu wewe huwa wapata ujira, sio kando kuwa na kazi, wewe wasaidia jamii, watu wapata chakula fresh, watu wapata chakula natural, ushafahamu. Sasa lakini ni hayo nikwambia, tumeata yetu, tumeshika sokuwa yetu nini nataka .com sio? Lakini sisi tumekubali kubakia mashambani kuwa mainga. So ustadhi, nikimalizia ni kuwa zamani mimi nikiinukia mnazi ukiwa mgogoo, hono ninaokuambia miaka 70 kwenda juu, hauyaanguka au hauyafa, ushapandwa mwingine chini, ili ule ukianguka ama ukifa mwingine hutoungoja ule ukifa. Leo watakuwa mashamba yamemalizika Amu, kwa sababu watu hawayatilia akilini. Lakini jambo hili watu hawatolitambua mpaka siku hii poti itakapokuwa iko tayari, badala ya nazi kutoka hapa, nazi zikitoka safari zikija hapa ndo watajua. Maanake watu watashindwa kununua nazi hapa, population itakuwa kubwa, watu watakuwa mahitaji ni wengi wanahitaji. Sasa itakuwa zitu hazitoshi. Kitu siku zote kikiwa hakitoshi ndipo kinapopanda bei, sio? Lakini tuna resource nyingi sana hapa hatuzitambue. Takupa mfano tu. Kisema haya sikejeli wenzangu, kuna mti waitwa mkoma, na Waswahili wana wimbo waliimba siate nazi kwa mkoma. Ule mkoma una resource nyingi ambazo zafanywa, kwa mfano sukiwa majambi, zikapu. Lakini wale wanaoyafanya hayo hata hakuna hata mmoja ambao hutambua ule thamani yake ule mti. Wao thamani huona nkule kupata pesa, na mti ule hakuna uangaliao wala unoshao, ni rehma za Mungu tu.
Yafahamu? Sasa hata tukipata neema sisi hatuitambui. Siku tukiikosa ndo huitambua neema, lakini huwa haisaidi kitu. Shafahamu? Nani amefikiria siku ya kikosekana? Mathalan kama kipindi cha kusi, ile mikoma huwa ina tabu kupatikana, kwa sababu ukiyavuna yatakana yapate jua yakauke, yakivunwa yakipata mvua huharibika. Lakini ukienda kama nchi India mfano, hakuna siku utakosa wewe mathalan mia ama mirara, wana plani na kila kitu enda na wakati. Unafahamu? Lazima kulikuwa kuwe kuna mbinu ya kuhifadhi zile vitu. Hakuna siku ambayo, lakini kuna siku kwa mfano kama siku hizi ukitaka kizigo wewe utaambiwa ni kusi sasa ni tabu. Unaona? Hatufikiri. Na ni kitu hakuna kununua. Mwenyezi Mungu tu mwenyewe kibariki basi. Kitu kile kile kina manufaa na kina madhara. Wengine haenda kutolea shizi. Lile lile shizi kuna wengine huiweka kwa ndia mzuri kama mnazi, huwa tembo na likatumika na likawala halali. Lakini tembo lake halidumu. Tembo lake laweza kuketi baada ya miezi mitatu huharibika. Kama tofauti na mnazi. Mnazi tembo lake ukiweka siki itaishi milele, bora usitie mikono au isingie bakteria. Ukihifadhi vizuri kwenye chombo cha sini cha kuvundika itaketi milele na milele. Mimi nimeweka siki zaidi ya miaka 5 kabisa, na haina kemikali yoyote ambayo imetibiwa ya kuzuia kuharibika. Natural vinegar. Kwa sababu tuna resource nyingi hapa. Zamani hapa kukitoka madramu ya siki zikienda Arabuni. Waarabu wakileta tende wakitukua nazi na siki.
Sasa huu umetueleza mbinu, kwa kuna mbinu yake utafanya kuwa usife, yani utadumu. Sasa la tueleze hunu haswa hunu utaumeza namna gani mpaka ustawi.
Enda kuutukua kwenye nasari. Na nilipoutukua kwenye nasari ama nilipoutoa kwenye nasari ulikuwa umekaa hivi. Haya, taga hili lilikuwa liko upande wa mashariki na hili liko magharibi na hili limesimama katikati. Kwa hivyo wakati nikiupanda hapa pia nitaupanda kwa mbinu zile zile ambazo nimezitoa kule kwenye nasari. Itakuwa hujaubadilisha mbinu. Kwa mfano ukiuzungua hivi ushaubadilisha mbinu, au ukiupanda hivi sikuwa hautashika, utashika na utafaulu, lakini utachukua muda. Lakini ukiupanda hivi itakuwa kama umeurudisha pale pale mahali ambapo umekuwa. Nafikiri nimefahamika.
Tukushukuru ndugu yetu Alwy, Mungu akubariki. Inshallah sitakuuliza tena maswali bwana nikakuchelewesha. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu ajalie istawi hii pate kuna madafu inshallah taala.
Kwa hivyo kwa hayo machache, ikiwa nimefaulu nitafikia Mungu, na ikiwa nimekosea nikiwa binadamu.
لما نسمع اسم النبي لازم نصلي عليه. اللهم صل عليه. لما تيجي سيرة النبي نبدأها بالصلاة عليه. اللهم صل عليه. اسم النبي اللي دعا علينا وادعوا في الجنة يصلي بينا، صلوا عليه الخير يجينا. اللهم صل عليه. صلوا على اللي هيشفع فينا، لما بنصلي على نبينا بيصلي بيها الله علينا. اللهم
Maji yamekuwa mengi. Sasa hii isitiwe maji kama siku mbili hivi mpaka yakauke yakavu. Unaona maji yamekuwa mengi? Unaona? Yatashuka pole pole yakauke. Fahamu eh?
النبي نبدأها بالصلاة عليه. اللهم صل عليه. اللهم صل